Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa zetu akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, wale mabingwa wa kihistoria Return of Champion, umeweza kushuhudia sasa hivi kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, gari limewaka moto kweli kweli, ukiweza kushuhudia kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa nafasi ya kwanza wakiwa na alama zao 19, wakiwa wamecheza michezo 7, wakiwa wamecheza wameshinda michezo 6, wakiweza kudraw mchezo mmoja na kuondoka na alama moja. Sasa unafahamu pia maboresho ya kikosi cha klabu ya Yanga yalivyoweza kufanyika msimu uliopita, uliweza kushuhudia nyota kadhaa wakiweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia watu kama kina Jezi Moloko, kina Djigui Diarra, Khalid Aucho, Yannick Bangala na wengine kibao ambao wamekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Sasa ongezeko la wachezaji wapya pia linakuwa ni huzuni kwa wachezaji ambao wapo kikosini kwa muda mrefu, kwa sababu inatumika nguvu kubwa sana kwa wachezaji wapya kuliko wachezaji wale ambao wanaonekana kama vile wako muda mrefu alafu hawana madhara kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Sasa Yanga uongozi wao umeweza kuthibitisha kuweza kuachana na nyota takriban kama wanne ndani ya kikosi chao ifikapo pale dirisha dogo la usajili litakapoweza kufunguliwa, lakini wengine tayari hawapo kikosini kabisa sasa hivi, hata kuna yale mazoezi hawapo, na wala kikosi kikisafiri kwenda sehemu yoyote wanakuwa hawapo, kwa sababu wenyewe tayari wameshaweza kuondolewa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Twende kutizama mtu mmoja mmoja ambaye anaweza kaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Wa kwanza kabisa ni Ditram Nchimbi. Unafahamu Nchimbi kidogo mambo hayajakwenda vizuri kwa msimu huu. Ukiweza kushuhudia hata msimu uliopita alikuwa akiweza kupewa nafasi kubwa, lakini mambo alikuwa akiweza kuyafanya uwanjani kidogo alikuwa shabiani na matakwa ya makocha pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga, kwa sababu wanahitaji ushindi na wanahitaji magoli, lakini Nchimbi ilikuwa ikiweza kufika nafasi ya kuweza kuwapa ushindi mashabiki wa klabu ya Yanga, alikuwa anapoteza nafasi hiyo, kitendo ambacho klabu ya Yanga ikaamua sasa kumwachia ili aende zake, huku akiweza kuhusishwa kujiunga na matajiri wa dhahabu. Hapa nazungumzia Geita Gold, dirisha dogo hili la usajili, na unaambiwa kwamba tayari yupo kule, lakini sema tu haonekani, yupo katika viwanja vya mazoezi akiendelea kuweza kujifua kutokana na kuweza kuondolewa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ili kwenda kufanya vizuri kwenye klabu ya Geita Gold. Huku mtu mwingine unazungumzia golikipa Ramazani Kabwili. Unafahamu amekuwa akiweza kuhusishwa kwamba ameondoka ndani ya kikosi hicho, japokuwa klabu ya Yanga haijaweza kufafanua sababu za kuweza kumsimamisha mchezaji huyo au golikipa huyo ambaye alikuwa akiweza kukipiga ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Alikuwa akisimama kama golikipa namba 2 wa kikosi cha Yanga. Kwa hiyo unaambiwa Yanga sasa hivi haipo tena naye Ramazani Kabwili, lakini sababu hazijaweza kuainishwa. Yanayosemekana mtandaoni tuyaachie huko kwa mtandaoni. Huku mwingine ni Adeyum Saleh, na Adeyum Saleh unaambiwa kwamba tamati imefika sasa kuweza kutafuta maisha yake sehemu nyingine, kwa sababu uwezo wa kubaki ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ni mdogo kuliko ule uwezo wa kuendelea kuishi maisha yake na Yanga. Huku mtu mwingine ni Paul Godfrey, yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaondoka na kikosi hicho.
Wameweza kuitumikia klabu ya Yanga kwa misimu mirefu, lakini sasa hivi imefika nafasi ya kuweza kuachia vijana wengine waweze kuangalia maisha mapya ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Baadaye maoni yako kuhusiana na hawa ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha Yanga, unadhani ni maamuzi sahihi klabu ya Yanga imeyafanya?